Nakushukuru kwa nafasi. Mimi Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu uko kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, Fourth Industrial Revolution, blockchain technology, digital currencies, cryptocurrencies. Mheshimiwa Waziri, huko nyuma mara kadhaa katika michango yote, hii ndio wizara pekee yake ambayo nimekuwa nikichangia kila mwaka, na nashukuru nimeendelea kupata wadau wengine ambao wameendelea kuniunga kwamba Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo amesema Mheshimiwa Kingu, hii ni wizara pekee yake ambayo wewe Mheshimiwa Waziri ukiamua kuendana na namna teknolojia inavyoenda duniani una uwezo wa kuajiri vijana wengi wa Kitanzania zaidi ya zile ajira ambazo zinaonekana kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na Mheshimiwa Waziri, kabla sijaanza kusema mchango wangu, ni kuombe, unaweza ukasahau, nina mambo kadhaa. Kwanza nitoe pongezi kwa kampuni ya mtandao wa Vodacom. Tulipopata changamoto ya mawasiliano, wameturudishia some GB za kutufidia pale ambapo mtandao ulikuwa ufanye kazi. Lakini kwa uungwana wao huo huo, kwa sababu wameturudishia vifurushi kwenye upande wa internet, tunaomba pia waturudishie na vifurushi kwenye upande wa mawasiliano. Kuna baadhi ya vifurushi tulivyokuwa tumejiunga labda vya kupiga nje ya nchi, siku ile mtandao ulipopata shida hatukuweza kupiga, kwa hiyo waturejeshe kwa sababu walichukua pesa zetu, kwa uungwana ambao wameufanya kwa kitendo hichi. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikuombe jimboni kwangu, na nimeshaomba huko nyuma, naomba minara ya mawasiliano kwenye kijiji cha Naming'ong'o na vijiji vingine vinavyozunguka kata ya Chitete, kwenye kijiji cha Ntungwa na maeneo mengine ambayo yanazunguka kata ya Mkomba, kata nzima ya Kapele na kata nzima ya Nzoka. Mheshimiwa Waziri, sasa nirudi kwenye teknolojia. Nikiwa naingia hapo ndani nimekutana na yule roboti wako, hujatuambia umempa jina gani? Mwaka jana nilichangia kuhusiana na roboti Sofia. Mheshimiwa Waziri, wakati nawahoji wale vijana wakaonekana hawajui Kiswahili, wakajitambulisha ni vijana wa South Africa. Mheshimiwa Waziri, wabunge wenzangu wataungana na mimi ambao wanatembea huko duniani. Waliponipa nafasi ya kumhoji maswali kidogo yule roboti wako yule, yani wanakuambia muulize, alafu wao wana Google huku pembeni, alafu ndo unamuuliza yule roboti. Mheshimiwa Waziri, ni kuombe tu kwa moyo wa dhati na mapenzi makubwa ya nchi yangu. Wako vijana wazuri sana wa Kitanzania hapa Mheshimiwa Waziri, na katika hili naomba nikushauri, sisi vijana wa Kitanzania wenye profession ya teknolojia tunaomba kwenye wizara yako tutengee siku moja tu kwa mwezi, kila siku tupe hiyo siku tuwe tunakutana kwa ajili ya kushauriana tu kwenye mambo ya teknolojia. Mheshimiwa Waziri, utakutana na vijana wazuri sana ambao watashirikiana na eIGA kwenye kufanya kazi programming kama ile. Ongeza kupata vijana wazuri programmers ambao wanazijua lugha zote za kiprogramming, wanao uwezo kumkodi yule robot akaongea lugha zote za Kiswahili, Kifaransa na lugha zote, sio wale wamekaa pembeni ukiwauliza wana Google alafu ndio wanakutumia. Hapana. Pale kwa kweli kwa sisi watu wa teknolojia umetuangusha Mheshimiwa Waziri. Nimemuona pale nikasema ngoja tuishie hapo hapo, sijui tuendelee. Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo waliotangulia kusema wamesema kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, kwenye blockchain technology. Mheshimiwa Waziri, miaka 2021 Mheshimiwa Rais wetu alitoka hadharani na kutoa kauli zake nzuri sana ambazo zilitoa faraja kubwa sana kwa Watanzania kuhusiana na mambo ya digital currencies. Mimi ninaamini kauli hizi za Mheshimiwa Rais ambazo zilikuwa zinaamsha ari na kasi kwa vijana wa Tanzania ilikuwa ni lengo tu wewe kututengenezea mifumo namna gani ambavyo tuweze kubadilisha teknolojia tutengeneze pesa. Na nikuombe katika elimu Mheshimiwa Waziri, ninakuomba ukae na ofisi ya CAG, umuombe akusaidie kufanya uchunguzi kwenye mitandao, ni pesa ngapi za Kitanzania ambazo zinapotea transaction zinazoingia na kutoka kuhusiana na mambo ya cryptocurrencies. Zipo hela nyingi sana zinapotea na sisi kama taifa tunapoteza. Mimi ninaamini Mheshimiwa Waziri, ukishajua kwamba kule kuna pesa, ukishajua kwamba kule tunatengeneza hela, tumeacha mianya pesa inapotea, ninaamini utatutengenezea mfumo mzuri sana hapa Tanzania ambao vijana wa Kitanzania watatumia teknolojia na teknolojia inaendelea kukua ili tuendelee kujitengenezea kiwango kikubwa cha mapato.
Mheshimiwa Waziri, kauli hizi za Mheshimiwa Rais, kwa mfano Rais wa Kenya, kuna kauli yake ambayo ameitoa tarehe 5 ya mwezi wa 3. Mheshimiwa Waziri, nakupa miezi 6 tu. Kauli hii ya Mheshimiwa Ruto, nikwambie, utaona namna ambavyo itapandisha GDP ya mapato yao kwenye ulimwengu wa teknolojia. Na sisi tunatamani kauli zetu ambazo Mheshimiwa Rais akizitoa uweze kuzifanyia kazi, ukae na vijana, uwape nafasi, waonyeshe uwezo wao. Kauli hii ya Mheshimiwa Ruto aliyokuwa ameisema kwa ajili ya kuendelea kuwatia hali watu wake kwenye nchi yake na kuziambia wizara zake za kisekta juu ya kauli hii, mimi naamini italeta mapinduzi makubwa sana ya teknolojia na hata vijana wa Kitanzania kauli hii imewavutia sana. Naomba nimquote Mheshimiwa Ruto. Anasema hivi: "Likewise, Marathon Digital have been ushered to consult with the National Treasury in Kenya on our cryptocurrencies regime and to the Minister of Energy to discuss its energy needs in connection with the cryptocurrency mining here in Kenya. This is a strong testament on the vast transformative possibilities that exist in an expanded and comprehensive strategic understanding between US and East Africa concerning trade and investment, because Kenya we means business." Kauli hii Mheshimiwa Ruto aliisema wakati walipokuwa wamefanya kikao cha Business Summit na American Embassy, American Chamber of Commerce tarehe 3 ya mwezi wa 5. Kwa nini kauli ya Mheshimiwa Ruto ilikuja? Mheshimiwa Ruto naamini kabisa anajua kwamba namna ambavyo blockchain inafanya kazi huko duniani, digital currencies, mining ambavyo nchi zingine zinafanya ambazo zinafanya digital currencies mining, sisi kwa nini tumechelewa wapi? Tunashindwa wapi? Mimi nachoamini Mheshimiwa Waziri, hamjataka tu kufungua mianya, hamjataka kuamua kutaka kuruhusu vijana wa Kitanzania wawape uzoefu wao, mmejifungia. Tunakuomba siku moja, kama ambavyo seneta huyu Kirungo wa Kenya huyu huyu aliliambia bunge lake hapo wiki 2 zilizopita kwamba anaiomba nchi yake itume delegation Salvador, na sisi tunakuomba utume delegation Salvador ili mwende mkajifunze kuhusiana na mambo ya
Asante Mheshimiwa. Asante, mengine mwandikie. Mheshimiwa Mtaturu.